Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Oh yes, me I hope utakuwa uko poa unajienjoy na maisha. Bana, jana ilikuwa ni pre-party ya baby shower ya Tanasha Donna na DiamondPlutnumz. Unataka kujua kimejiri nini? Stay tuned, don't go nowhere. Kitu cha msingi fanya kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukidropisha comment yako chini ya video hii hapa na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Bana, bidada Tanasha Donna ameweza kuelezea jinsi gani ambavyo ameweza kujiandaa kumpokea mtoto wao yeye na Diamond. Bana, bidada Tanasha Donna anasema kwamba ana furaha sana lakini anaogopa kwa sababu ndio kwa mara yake ya kwanza na ni kitu kigeni. Of course tunafahamu bidada Tanasha Donna ndio mtoto wake wa kwanza atakuwa amempata. Pia vile vile DiamondPlutnumz naye ameweza kuelezea kwa nini aliweza kutokea jana kwenye baby shower, na tunafahamu kabisa vitu kama hivyo hapo ni vya mabinti, yani vya wanawake na kama zile pale, na kwa nini imekuwa tofauti na kwa watoto wengine. Tunafahamu kwamba DiamondPlutnumz ana watoto zaidi ya watoto watatu ama wawili, naweza nikasema ana mtoto na bidada Hamisa Mobetto na ana watoto na bidada ZariThebosslady. Bana, hicho ndio kitu ambacho kimeweza kupop up of course kwenye pre-party ile pale. Vitu vingi sana vimeweza kutokea na usijali, cha msingi ni kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, ni kitufe chekundu. Hapo utakuwa umekaa vyema sana na utakuwa unapata zile infos mbalimbali ama infos zote ambazo zina trend na kukick hapa town. Sasa bidada Tanasha Donna alivyoweza kuelezea jinsi alivyojiandaa kumpokea mtoto wake na uoga alionao, lakini Diamond pia ameweza kuelezea ni kwa nini ameweza kuhudhuria katika baby shower ile pale na ni tofauti kwa watoto wengine waliopita. Of course tunafahamu baby shower huwaga ni kitu cha wanawake, naweza nikasema ni wanaume hawaruhusiwi kuwepo pale. Sasa Diamond ameweza kusema kwamba na wao wameruhusiwa. Afu kitu kingine ni kwamba alikuwa na show hapa Tanzania kesho asubuhi, inamaanisha ni leo, alitakiwa asafiri tena. Tukumbuke tu best hiyo shower, baby shower imeweza kufanyika katika kumbi moja ambayo inafahamika kwa jina la Best Western Coral Beach huko Dar es Salaam, na Diamond amesema kwamba wao waliruhusiwa tu wanaume na wao waende washangae shangae of course ya na kitu kama hicho kile pale. Bana, Tanasha hakuishia hapo, aliweza kuelezea kwamba alivyojipanga kwenye malezi ya mtoto na kuwa tayari kwa sasa ana nyumba Tanzania na ana nyumba Kenya. Lakini pia DiamondPlutnumz kutokana na safari zake nyingi za kikazi alizonazo ameweza kujipanga kumpokea mtoto wake. Na nikumbushe tu kitu kimoja kwamba Diamond anatua kama alivyotokea kuambia anatakiwa aende London na ishi kama zile pale. Sasa anasema kwamba kwa hivi sasa hajajua mtoto atazaliwa yeye akiwa Bongo ama akiwa nje ya Bongo, lakini yeye kitu ambacho anamuomba Mungu, anamuomba Mungu azaliwe akiwa amesharudi Bongo. Hicho ndo kitu ambacho Diamond aliweza kuzungumza. Na pia kuhusiana na issue ya jina la mtoto, wameweza kusema kwamba jina gani wataweza kumpatia mtoto. Diamond na Tanasha wanasema kwamba hivi sasa wako kwenye option, bado hawajapata jina kamili ama jina sahihi la kumpatia mtoto yule pale, ila bado wanachagua jina la kuja kumpatia mtoto wao. Ikumbuke tu kwamba DiamondPlutnumz watu wanasema kwamba ameweza kuunganisha Afrika Mashariki ipasavyo, na mwaka jana aliweza kwenda kuzindua albamu yake ya A Boy from Tandale, ambapo aliweza kwenda kuizindua kule Kenya, na Kenya waliweza kumpatia baadhi ya vitu, na watu wakasema kwamba design fulani hivi Diamond kama anaitenga Bongo na ishi kama zile pale, lakini yeye mwenyewe aliweza kuzungumza na kusema kwamba sio kweli, ukiangalia Bongo ndipo sehemu ambapo nimetokea, siwezi kuitenga ama siwezi kutenga, sema kuna vitu ambavyo Tanzania havipo huku vipo. Hicho ndio kitu ambacho aliweza kuzungumza, na Diamond aliweza kupewa mpaka kiwanja. Of course nikikumbuka aliweza kupatiwa vitu vingi na watu wakasema kwamba labda anaweza akabadilisha uraia na ishi kama zile pale, lakini haikuwa hivyo. Of course tunafahamu Diamond na Tanasha Donna Mwanzo kabisa kapo yao ilikuwa sio ya kuaminika, watu walikuwa wanaona kama design fulani hivi wanazuga na wanazingua, lakini mwisho siku mpaka sasa Bidada Tanasha Donna anaenda kujifungua mtoto, basi mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli. Bana, ikumbuke tu ilikuwa ni pre-party na party yenyewe itafanyika tarehe 31 Agosti mwaka huu, na nadhani itafanyikia nchini Kenya. Hii hapa imefanyikia pre-party ni Best Western Coral Beach pale Dar es Salaam Tanzania, ndipo ambapo imeweza kufanyika. Sasa kitu cha msingi ni kwamba usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, anatumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa vyema sana. Bana, let's get back to the busy. Ni kuhusiana na issue hiyo hapo ya baby shower ya Tanasha Donna na DiamondPlutnumz. Wasanii wengi waliweza kutokea. Bana, mama mzazi wa DiamondPlutnumz aliweza kutokea. Lava Lava naye kuna kitu ambacho vimeweza kutokea, of course ni vya kutrend kinoma noma na utavipata hapa hapa tu. Kitu cha msingi ni kusubiria Lava Lava na Irene Uwoya. Mambo ni moto, wanasema mambo ni moto kiukweli. Mbosso na alikuwepo, Rayvanny of course tunafahamu ni birthday yake na aliweza kuwepo. Queen Darleen, kuna mambo mengi sana ameweza kutokea. Ameweza kutokea masuperstar wengi sana. Ameweza kutokea Vera Sidika na Chance ambaye ni mpenzi wake, naweza kusema mpya huyu hapo, Jimmy Chasa anafahamika kwa jina hilo hapo. Bana, watu wanasema kwamba Diamond waga ni mtu wa mitikasi mingi na mishemishe nyingi. Sasa hivi sasa ataweza kutulia na Bidada Tanasha Donna kweli ama ni mzugaji tu? Watu wanasema kwamba WCB, watu ambao wanaongoza kuwa na watoto wengi ni DiamondPlutnumz na Mbosso. Of course Mbosso hivi sasa naye ana watoto wanne, DiamondPlutnumz naye ana watoto watatu hivi sasa, na ambaye hajazaliwa anakuwa ni wanne. Kwa hiyo watu wanakuambia Diamond atatulia kwa Tanasha Donna kweli ama itakuwaje? Na watu wakiuliza na kujaji sana, inasemekana kwamba hawa ni watoto wa Kiislamu. Of course tunafahamu mtoto wa Kiislamu anaweza akaoa wake zaidi ya watatu, lakini mwisho ni wanne. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi wanakizungumza na kusema kwamba kwa nini inakuwa ni hivyo. Lakini kitu cha msingi ni kwamba Diamond ni mtu ambaye anafanya kazi nyingi sana, ni mtu ambaye ana mitikasi mingi kama nilivyotokea kuambia hapo mwanzo, ana show nyingi sana, anasafiri. Mbali na kusafiri, mbali na show, yule ni mwanamuziki. Katika tour ambazo anazifanya kuna vishawishi vingi sana. Na Bidada Tanasha Donna aliweza kuulizwa kuhusiana na hicho kitu na kusema kwamba yeye anaelewa kwa sababu si mara ya kwanza, ama Diamond ni mtu ambaye anampenda. Kwa hiyo hivyo vitu yeye kwake bado sio kitu. Cha msingi ni kwamba yuko naye na wanamsubiria mtoto wao. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na ikumbukwe tu mwanzo walivyokuwa wanaingia kwenye kapo hii hapa, watu wengi sana waliweza kuwadisi na kusema kwamba hawa hawatakaa muda mrefu. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba Diamond anamchezea huyu binti na kumwacha, mpaka Wakenya nao walianza kumsakama na kumwandama DiamondPlutnumz. Lakini hivi sasa tunavyoona design fulani hivi kama mapenzi ama penzi limekuwa la moto na limenoga. Of course mtoto huyu hapo watu wengi wanamsubiria sana kwa hamu, of course, na ni story ambazo zina trend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe unahisi vipi? Je, DiamondPlutnumz na Tanasha Donna itakuwa kama ilivyokuwa kwa Bidada ZariThebosslady ama kwa Bidada Hamissamobetto? Yani atawazalisha afu itafika tu muda atamwacha, ama mtu ambaye atamuoa siye mtu ambaye amezaa naye. Watu wanakuambia kuingia kwenye ndoa mtu amekutangulia bao moja sio poa. Ebane, wewe unachukuliaje hichi kitu? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, kutupisha comment yako. Hicho ndio kitu cha msingi sana, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Of course kunifollow mimi hapa utakuwa umetisha kinoma noma katika kurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, anatumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Itakuwa imekaa vyema sana. Kitu cha msingi zaidi comment yako. Ebane, usite kunifahamisha mimi hapa kuhusiana na baby shower hii hapa Diamond, vitu ambavyo vimeweza kujiri kama umeviona, ama kama una kitu cha kumshauri Diamond na Tanasha kuhusiana na mtoto wao na kapo yao, una kitu gani cha kuambia? Ebane, usite kuniambia mimi hapa ama kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, utakuwa Umetisha kinoma noma. Mimi nawapenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena. Mia maisha, yani bye, ciao.